Reason of the Sabbath day
Kwa sababu tu ya siku ya Sabato
that God gave us as a sign between us and Him.
ambayo Mungu alitupa kama ishara kati yetu na yeye.
He has, in that case, given us His name.
Katika hali hiyo ametupa jina lake.
According to the prophet Isaiah 56,
Kulingana na nabii Isaya 56
which says, "Blessed is the man that doeth this,
inasema, amebarikiwa mtu yule afanyaye hivi,
that keeps the Sabbath day from polluting it,
atunzaye siku ya Sabato bila kuinajisi,
and keeps his hand from doing any evil."
na kutunza mkono wake usifanye uovu wowote.
And this morning I'm looking at those people that are blessed,
Na asubuhi ya leo nawatazama hao watu waliobarikiwa
who are keeping the Sabbath from polluting it.
ambao wanatunza Sabato wasichafue.
And I believe thy hands are not doing any evil.
Na ninaamini mikono yenu hayatendi maovu yoyote.
That's why the Lord has appointed you his kingdom.
Hiyo ndio sababu Bwana amewachagulia ufalme wake.
And that is why we had word, great word yesterday.
Na hiyo ndio sababu siku ya jana tulisikiza neno kuu
That is truly the Lord.
ya kuwa kwa kweli yeye ni Bwana.
And we were told when we speak it, we speak it knowing that truly He is.
Na tukaambiwa kuwa tukilinena tutamke vizuri kuwa kwa kweli yeye ndiye.
Jesus Christ is the Lord and Master of His church.
Yesu Kristo ni Bwana na msomi mkuu wa kanisa lake.
He is my Lord this morning.
Yeye ni Bwana wangu asubuhi ya leo.
He is your Lord this morning.
Yeye ni Bwana wako asubuhi ya leo.
He is the master of His people.
Yeye ni Bwana mkuu wa watu wake.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana.
He is my master today
Yeye ni Bwana wangu mkuu siku ya leo na hata milele yote.
and even forevermore. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I rejoice in my spirit this day
Ninafurahi katika roho wangu asubuhi ya leo, maana kama jinsi Yesu alivyokuwa na desturi ya kuenda sinagogi kila Sabato,
because, like Jesus had a custom to go to the synagogue every Sabbath, we are not left behind from the custom of the Lord.
sisi hatujaachwa nyuma na desturi ya Bwana.
Because if the Lord is doing it,
Maana kama Bwana analitenda, basi mimi ni nani nilikatae?
who am I to resist it? If the Lord has given it to me, who am I not to get it?
Kama Bwana amenipa, basi mimi ni nani nisichukue?
And I thank God because we have come in obedience of that word.
Na ninamshukuru Mungu maana tumekuja kwa kutii hilo neno.
Oh, praise the Lord, you Church of Jesus Christ.
Sifu Bwana enyi kanisa la Yesu Kristo.
Praise ye the Lord this morning.
Enyi sifuni Bwana asubuhi ya leo.
Let us lift up the name of the Lord this hour.
Hebu tuliinue jina la Bwana lisali hili.
Praise God.
Sifu Bwana.
Some of you have not spoken much this morning. You can speak to Jesus.
Baadhi yenu hamjanena mengi asubuhi ya leo, unaweza nena na Yesu.
Thank you, Lord. Just say something and say, "Thank you, Lord," from your heart.
Sema jambo lolote tu na useme asante Bwana kutoka kwa moyo wako, kwa kupiga makofi kutoka moyoni, amina.
And with the clapping of hands from the heart, amen. With the lifting up of hearts and say, "Thank you, Jesus, this morning.
Na hata kwa kuinua mikono na kusema asante Yesu asubuhi ya leo.
Hallelujah. Thank you, Lord, this day.
Asante Bwana siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Look at that brother next to you.
Hebu tazama huyo ndugu aliyekukaribia.
Look at that beautiful sister next to you.
Hebu tazama huyo dada mrembo kando yako.
Can you imagine how would you have met him if it was not, or her, if it was not Jesus?
Hebu tafakari ungemkutaje kama haingekuwa Yesu?
We know each other today because of the gospel.
Tunajuana wote siku ya leo sababu tu ya Injili.
We are related today because of the blood of Jesus.
Tuna mahusiano leo kwa sababu ya damu ya Yesu.
The blood of Jesus and the word of God.
Damu ya Yesu na neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to smile to that being next to you and tell him, "I thank God for you."
Nataka umpigie tabasamu huyo kiumbe aliyekukaribia na umwambie nashukuru Mungu sababu yako.
Somebody is not doing it. I thank God for you.
Kuna mtu hafanyi hivyo, nashukuru Mungu sababu yako.
Oh, I thank God for you. Hallelujah.
Nashukuru Mungu sababu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That soul next to you has been born again.
Huyo nafsi ambaye yuko karibu nawe amezaliwa tena.
He's been redeemed by the blood of the Lamb.
Amekombolewa na damu ya mwanakondoo.
He's been saved by the gospel of Jesus Christ.
Ameokolewa na injili ya Yesu Kristo.
And she is founded on the foundation
Hebu na uone amejengewa juu ya msingi ya manabii na mitume.
of the prophets and the apostles. That being next to you, Jesus Christ died for.
Huyo kiumbe aliyekukaribia Yesu Kristo alimfia.
Huyo nafsi, huyo nafsi.
Huyo nafsi, kunradhi.
Unajua kiumbe tutafikiria tuko Tanzania.
Kunradhi.
Even so, we are the creation of the Lord.
Hata hivyo sisi ni viumbe vya Bwana.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He has given us his name.
Ametupa jina lake
And he has given us a place.
na ametupa sehemu.
We are here by right.
Tuko hapa ikiwa ni haki yetu.
God has appointed you a position in his kingdom.
Bwana amekuwekea sehemu katika ufalme wake.
Even if anybody brought you,
Hata kama uliletwa na yeyote, Mungu amekupa nafasi.
God has given you a space. Take that place right now and say, I'm here now to serve the Lord.
Chukua sehemu hiyo na useme niko hapa sasa kumtumikia Bwana.
Glory, glory, glory to Jesus.
Utukufu, utukufu kwa Yesu.
Praise his holy name.
Sifu jina lake takatifu.
I want to say we thank God for the brethren from India.
Nataka kusema tunashukuru Mungu kwa ndugu toka India.
We will not tire to declare the works of the Lord.
Hatutachoka kutangaza kazi za Mungu.
David said, I shall not die,
Daudi alisema sitakufa bali nitaishi, nizitangaze matendo ya Bwana.
but I shall live to declare the works of the Lord. That's why we are all here this day.
Hiyo ndio sababu siku ya leo sote tuko hapa, sio tu kutangaza bali kuona pia.
Not only to declare, but also to see. All of us will have an opportunity to see them today in front here.
Wote tutakuwa na fursa ya kuona hapa mbele siku ya leo.
So we thank God for Brother Viswas one more time.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ndugu Viswas mara tena
And the brethren that are in India.
na wandugu walioko kule India.
I saw Brother Jacob from Tanzania.
Kwa hivyo ndugu Yakobo toka Tanzania ni nabii wa Mungu,
He's a prophet of God. He's a great man of God that loves the Lord.
mtu mkuu wa Mungu sana, ampendaye Mungu.
Let's thank God for his man of God.
Hebu tushukuru Mungu kwa huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya!
We are blessed to have great preachers.
Tumebarikiwa sana kuwa na wahubiri wakuu ambao ni waaminifu na wanampenda Bwana sana, na wahubiri chochote kingine bali ukweli.
Faithful, and they really love the Lord. And they preach nothing else but the truth. Amen.
Amina.
We have about 3 brothers from Malawi.
Tuko na karibu wandugu watatu toka Malawi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the work of our God.
Hiyo ni kazi ya Mungu wetu, ni kazi ya Mungu wako.
It's the work of your God. And by the way, they are here because you worked hard too in prayers
Na hata hivyo wako hapa kwa sababu nyinyi pia mlitia bidii katika maombi na katika kumtumikia Mungu katika ile namna tuliyowafundisha.
and in serving God in the manner we have taught you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We have about 4 brothers from Rwanda also.
Tuko na karibu wandugu watatu toka Rwanda pia.
It's the work of our God.
Ni kazi ya Mungu wetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We didn't get the brother from Uganda.
Hatukupata ndugu toka Uganda.
The border people were so tight and hard on him.
Wale watu kule mpakani walikuwa wamekaza sana,
But he's following the meeting online.
lakini wanafuatilia mkutano mtandaoni.
We are going to conquer once we go there.
Tutaenda kushinda tukienda pale.
Amen.
Amina.
And in Kenya,
Na hapa Kenya,
where God chose to bring forth his word,
mahali Mungu alichagua neno lake likue,
God has raised more than 200 preachers.
Mungu amewainua wahubiri zaidi ya 200.
We have many prophets, many apostles.
Tuko na manabii wengi, mitume wengi.
Don't you thank God for this Kenya, this country,
Je, simshukuru Mungu kuhusu hii Kenya
through which the word of God will go to the whole world?
ambayo kupitia huku ndio neno la Mungu linaendea ulimwengu mzima.
From here, the word of God will go back to America.
Kutoka hapa neno la Mungu litarejea Marekani.
Very soon we are flying back to America again
Hivi karibuni tunaenda Marekani tena
to preach the gospel that Benjamin brought.
kuhubiri injili ambayo Benjamin alileta.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I really thank God for you also.
Namshukuru Mungu sana kwa ninyi pia.
Thank God for those who are baptized yesterday and today.
Nashukuru Mungu kwa wale waliobatizwa jana na wanaobatizwa leo.
This is a never dying ministry.
Hii ni huduma ambayo haitawahi kufa.
This is a never dying ministry.
Hii ni huduma isiyokufa na inaendelea kuzidika.
But a never increasing. We are increasing every day.
Tunazidika kila siku.
Can you say we are increasing every day?
Hebu sema tunaongezeka kila siku.
Thank you, Jesus. Kuna mtu hapo hajasema. Hebu turudie tena.
Someone said, not saying.
We are increasing every day.
Hebu tuseme tena, tunaongezeka kila siku.
Can you say it with some high level of pride?
Hebu sema na kiburi iliyo juu sana.
Because the Lord is the Lord.
Maana Bwana ni Bwana.
When the Baal's prophets were defeated, they all gave a great shout and said, "The Lord is God."
Wakati manabii wa Baali walishindwa, walitoa sauti kubwa na kusema watu
Watu wa Mungu ndio walitoa sauti hiyo.
kunradhi.
Amen.
Wakati wale manabii wa Baali walishindwa, basi watu wa Mungu wakapiga kelele kubwa na kusema Bwana ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say now with some, you know what I mean, eh?
Hebu sema sasa, unajua ninachosema, si unaelewa?
And turn a bit, look at somebody next to you and say, "We are increasing every day."
Unaweza hata kugeukia aliyekukaribia na umwambie tunaongezeka kila siku.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now say a big thank you, Jesus.
Sasa sema asante Yesu kubwa.
Say a big hallelujah.
Sema haleluya kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Say it until you feel power, great power.
Sema hadi uhisi nguvu kuu.
Hallelujah. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Haleluya. Asante Bwana.
Let us pray.
Basi na tuombe.
Let's lift up our hands.
Tuinue mikono yetu.
Mighty King of glory,
Mfalme mwenye uwezo wote utukufuni,
that powerful name, the name of Jesus.
katika jina hilo kuu, jina la Yesu.
Oh God, look at these many souls here, Lord,
Ee Mungu, watazame hawa nafsi wengi
whom you've purchased as thy possession,
ambao umewanunua kuwa milki yako,
who are thy portion, O Lord,
ambao ni sehemu yako ewe Bwana,
the people whom you rule over,
watu ambao unawatawala,
whom you are the Lord and Master over.
ambaye wewe ni Bwana mkuu juu yao.
We are gathered, Lord, to thank you,
Tumekusanyika Bwana kukushukuru, kulisifu jina lako takatifu,
to praise your holy name, to lift you up, O King of glory,
kukuinua juu ewe mfalme wa utukufu, Mungu wa manabii watakatifu.
God of the holy prophets. When the people rose against Daniel the prophet,
Watu walipoinuka dhidi ya Danieli nabii,
you proved thyself to be the king.
ulijithibitisha kuwa wewe ndiye mfalme,
And you have done that to us many times,
na umetufanyia hivyo pia mara mingi,
because you have a prophet in our midst
kwa sababu tuko na nabii kati yetu
whose words have never failed.
ambayo maneno yake hayajawahi kukosa.
Oh, you loved us so much, oh Jesus.
Yesu, umetupenda sana, ulitupenda sana Yesu, na ukatupa hata mtu
You did love us, Lord, and gave us a man whose tongue never lied.
ambaye ndi ulimi wake hausemi uongo kamwe.
Every word he has spoken since 2013.
Kila neno ambalo amenena tangia mwaka wa 2013.
Oh yes, we have seen it every day in our lives.
Bwana, tumeona kila siku kwa maisha yetu, tumeona hata katika huduma.
We have seen it in the ministry. By your word in him you have raised many preachers.
Kupitia neno lako ndani yake umewainua wahubiri wengi.
We thank you, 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 Lord.
Tunakushukuru, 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 tunakushukuru Bwana.
We are standing here with many witnesses today
Tunasimama hapa na mashahidi wengi siku ya leo kuonyesha kuwa wewe ndiye mfalme wa utukufu.
to show that you are the King of glory. Surely you have chosen us to be a generation
Kwa kweli umetufanya kuwa kizazi ambayo itaonyesha utukufu wako,
that will show forth thy glory. And we are more than grateful and thankful this morning.
na tuna shukrani mingi sana na siku ya asubuhi ya leo.
Receive our thanks, Lord.
Pokea shukrani zetu Bwana.
Receive our worship this morning.
Pokea ibada yetu asubuhi ya leo.
Receive our praise today, Lord.
Pokea sifa zetu leo.
Thank you, my Lord, because you are the King and the Lord
Asante Bwana wangu, maana wewe ndiye mfalme na Bwana na hata Bwana mkuu wa nafsi zetu.
and the Master of our soul. Thank you for these many souls that you have delivered,
Asante kwa hao nafsi wengi uliowakomboa, ambao umewaponya,
that you have healed, that you've made free by the truth.
ambao umewaweka huru kupitia ukweli.
Though the world do not love this truth,
Hata kama dunia haikupenda ukweli huu, lakini ulitupa moyo Baba yangu kuliamini ya Bwana, na tunakushukuru Mungu Mwenyezi.
but you gave us a heart, my Father. to believe it, Lord. And we thank you, mighty God. I ask you, Lord, that you take charge of this meeting.
Ninakuomba Bwana utawale mkutano huu, mimina Roho wako juu ya ibada hii Bwana, tia upako kila mtoto wa Mungu, kila mtumishi wa Bwana ambaye anakutumikia katika roho na hata katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Pour thy Spirit upon this service, Lord. Anoint every child of God, every servant of the Lord, to serve you in the Spirit and in the power of the Holy Ghost. Move upon the young children.
Enenda ndani ya watoto, enenda hata kwa vijana, enenda katika kina mama Bwana, na hata wandugu wote na watu wote.
Move upon the youth. Move upon the mothers, Lord. And all the brethren and the people. Fill them up, Lord, with thy joy.
Amen. Wajaze Bwana na furaha yako na wafurahi hata katika roho.
And them rejoice in the Spirit. We worship your name today, Lord.
Tunaliabudu jina lako leo,
And as thy servant will give your word to these children,
na wakati mtumishi wako atalipa neno lako kwa watoto wako, basi panua kila moyo Bwana.
expand every heart, Lord. We are ready to receive your word, Lord.
Tuko tayari kupokea neno lako Bwana.
Cause it to come forth mightily.
Sababisha ije kwa ukuu Bwana, na tutakushukuru Baba yangu.
And we shall thank you, my Father. We thank you for every healing.
Tunakushukuru kwa kila uponyaji.
Thank you for the salvation.
Asante kwa wokovu.
Thank you for the blood of the Lamb of God.
Asante kwa hata damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Thank you for the word of the testimony.
Nakushukuru hata kwa neno la ushuhuda.
Receive glory and honor, even as we pray this morning.
Pokea utukufu na heshima hata tunapoomba asubuhi ya leo.
And we know you will do great
Tunajua utatenda makuu na uchukue usukani wa mkutano kwa msaada mkuu wa Roho Mtakatifu.
and take charge of the service with the great help of the Holy Ghost. I pray in the name of Jesus.
Maana ninaomba katika jina la Yesu,
And all the people and the saints say amen, amen, amen.
na watu wote na watakatifu waseme amina, amina, amina.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want us to take 5 minutes
Nataka tuchukue dakika 5
to quickly bring offerings if you have not done so.
ili kwa haraka tulete sadaka kama hujafanya hivyo.
Tithes and offerings and love offerings. Quickly.
Fungu la 10, sadaka.